Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama, waheshimiwa wagombea wetu wawakilishi, ubunge, udiwani, wanachama wenzangu, Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Inshallah wazima. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sote kwa umoja wetu kufika hapa siku hii ya leo
Taratibu basi. Basi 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 basi.
tukiwa wazima wa afya. Ninaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake yale matumaini na ndoto yetu mwaka huu ifikapo tarehe 28 aitimize kwa uwezo wake. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama katika kipindi hichi cha uchaguzi, na ninaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atusimamishie haki na wema ndani ya nchi. Ndugu zangu, silaha pekee ambayo sisi wananchi tunayo ndani ya mfumo wa demokrasia kukikoa chama ambacho kiko madarakani ni kura yetu, na tunaelekea kufanya maamuzi yaliyokuwa magumu na muhimu ifikapo mwisho wa mwezi huu. Ndugu zangu, maamuzi hayo sio tu yatakuwa na taathira kwa miaka hii mitano, bali maamuzi yetu vyovyote tutakayowafanya yanaweza kuwa na taathira kwa miaka mitano ijayo na kwa miongo mingi zaidi huko mbele. Hasa taathira inaweza kuwa mbaya ikiwa tutafanya maamuzi yasiyo sahihi. Nyote mashahidi, ndugu zangu, juu ya taathira ya maamuzi ya Jecha na wizi wa CCM mwaka 2015. Taathira tulioipata sisi Wazanzibari sio tu kwa miaka mitano iliyopita, bali taathira itaendelea kutuumiza na kuwa na sisi kwa miongo mingi zaidi inakuja. Kwa maana mpaka hii leo hatujakaa sawa. Tunajiuliza ilikuwaje kwaje tukafika pale tulipofika.
Not connected.
Tunajiuliza nchi hii imefikaje hapa ilipo sasa. Yote ni maamuzi mabaya, hayakuwa ya kwetu, lakini yalikuwa ya kulazimishwa. Na ndio maana nikaona nianze kwa kuwakumbusha kwamba maamuzi tunakwenda kuyafanya mwisho wa mwezi huu lazima tuyazingatie, tuwe makini, tuchague, tufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Ndugu zangu, na kwa misingi hiyo leo nimekuja na katiba ya Zanzibar. Nimeona ni muhimu niwasomee baadhi tu ya vifungu vya katiba hii ili sote kwa umoja wetu tutambue sisi Wazanzibari nini nafasi yetu katika nchi yetu, nini haki na wajibu wetu kwa mujibu wa katiba yetu ambayo ndiyo sheria yetu mama. Lakini kabla sijaanza, nataka niwaulize nyinyi ndugu zangu, mnajua hii katiba ya 88 84 Mswada huu alipeleka nani Baraza la Wawakilishi? Mnajua? Hamjui? Hakuna mwingine isipokuwa Maalim Seif Sharif Hamad ndio aliyepeleka mswada wa katiba hii ya 84. Na mie katiba hii naipenda. Ndugu zangu, nataka nizungumzie maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Wagombea wa urais wako 17 Zanzibar, kwa maana wako vyama 17, lakini kuna vyama viwili tu hapo ndio vinoshindana. Chama chetu sisi ndio kinachoongoza kikifuatiwa kwa mbali na Chama cha Mapinduzi. Naam, na huo ndio ukweli. Katika vyama hivyo 17 vinoshindana ni vyama viwili tu, hao wengine wote geresha. Wameambia uende pale ili watu wapate mawakala. Vinoshindana ni viwili. Chama chetu sisi ACT Wazalendo ndicho kinachoongoza na kinafuatwa kwa mbali na Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, mimi nimekuwa nikijiuliza kwa nini hakuna hata mmoja katika wagombea hawa wote 17 isipokuwa mmoja anayezungumza maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndio maana nikakusomeeni katiba, kwa maana katiba hii inataka lazima anayezungumza ni mmoja tu, anayejitambua, asiyekuwa na hofu, anayejiamini, anaitakia mema nchi hii na watu wake, asiogopa umoja, anayependa umoja, Maalim Seif Sharif Hamad. Wazanzibari, kama mmechoka ubaguzi, kama mmechoka utengano, kama mmechoka kusulubiwa na kuadhibiwa, lazima mtafakari vizuri. Tizameni vitendo, sio porojo. Kwa bahati mbaya, kwenye hili la umoja na serikali ya umoja wa kitaifa na maridhiano, hata kusema hawasemi, kwani aliyofanyiwa Maalim Seif na wafuasi wake kwa miaka yote hii hawana machungu, lakini bado anafahamu wajibu wake kwa katiba, lakini sio kwa katiba tu, kwa sababu matendo haya yapo. Lakini nikuulizeni, CCM wanayatekeleza haya? Kwa hivyo Maalim sio kwamba anaamini hii katiba tu, lakini nafsi yake inamtuma kwamba tiba pekee ya Wazanzibari na maradhi yao ya miongo mingi ni umoja, na hilo linataka wema na ujasiri, na ndio maana wengine wote wale wamekaa kimya, na hasa CCM hawasemi kwa sababu sasa wana kitu kinachoitwa arrogance of power, maana kiburi cha wale waliokuwa na ulwa, wanaona wana mapolisi, mazinga, mabunduki, hawajali. Lakini uongozi ni hekima, uongozi ni busara, uongozi watu wakutambue. Na ndio maana Maalim Seif hajateteruka na sisi hatujateteruka juu ya mapenzi yetu kwake yeye. Ndugu zangu, nataka niwape kisa kimoja, mtulie kimya taratibu, na taratibu munisikilize.
Mnaweza mkaliona jambo lenyewe jepesi, lakini kwa mustakbal wetu sisi Wazanzibari na maisha yetu ya leo na kesho na baadaye na hatma ya kizazi chetu ni kisa muhimu sana. Nyote mnajua mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya maridhiano iliyoasisiwa na Rais mstaafu Karume na Maalim Seif Sharif Hamad. Mwenyekiti wetu Allah rahama alikuwa Mzee Hassan Nasr Moyo. Mwenyezi Mungu amlaze pale pema na amsamehe kwa makosa yake. Tulizungumza kwa miezi mingi, ukafika wakati ikawepo haja sasa ya kamati kukutana na Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa naomba hapa munisikilize vizuri. Kama kawaida yetu sisi, wakati ule niko CCM, sisi tulivyolelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwamba huyu Maalim Seif ni jini, jini, mroho wa madaraka, hatoshekwi, na usiku ikifika saa 6 za usiku anaota pembe. Ninachokusudia kusema kwamba tumelelewa katika mazingira ya kumchukia na kutokumfahamu. Kwa hivyo sisi tukafanya jeuri, tukawaambia wenzetu mwiteni. Tazameni jeuri hiyo, mwiteni. Maalim akaja. Nakumbuka siku yenyewe sisahau, naikumbuka gari alokuja nayo, nakumbuka wakati aliyokuja, akaingia kwenye ukumbi na madaha yake kwenye taratibu. Alipokuja yupo marehemu Mzee Moyo, Ediriami, mimi, Salum Libani, Jussa na Mheshimiwa Abubakar. Tulikuwa na maswali tunataka kumuuliza, lakini namna alivyokuja ndivyo ilivyonigusa mimi, na hatimaye nilipofukuzwa CCM sikufikiri mara mbili, nikamuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif alikuja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Mimi pale pale nikajiuliza, do, huyu vipi huyu? Mtu ana watu, anatikisa nchi na anakuja kwa ungwana namna hii, wakati sisi hatukumuonesha ungwana. Nikasema moja, anamuheshimu sana Mzee Moyo, kwa yule ni mtu mzima, kaona mengi, umefanya kazi nao. Lakini Maalim Seif alikuja kwa ungwana, unyenyekevu. Nikajiuliza kwa siku nyingi sana, kwa nini? Lakini subhanallah, nikapata jawabu. Na jawabu niloipata, nisikilizeni ndugu yangu, ndugu zangu. Moja, Maalim Seif anajitambua. Seif si mroho wa madaraka, bali Maalim Seif ana malengo na dhamira njema kwa nchi hii na watu wake, na ndio maana hajakata tamaa kwa miongo yote hii, kwa sababu anataka kuiona hii nchi iko pahali pazuri zaidi, watu wake wako pahali pazuri zaidi. Anataka kuiona Zanzibar njema, sio atakayeaje tu tunoishi na humu ndani ya Zanzibar tuishi kwa wema, Lakini sio hivyo tu, nikatambua kwamba huyu anajua kwamba ana watu, kwa hivyo ana dhima mbele ya Mwenyezi Mungu na anapaswa kuwawakilisha kwa vyema wale watu. Hawezi kuwa mtu wa ovyo ovyo. Sasa ndugu zangu, tunaelekea kufanya maamuzi. Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Leo kukubalika kwa Maalim Seif kwenye kisiwa cha Unguja ni kikubwa zaidi kushinda hata kisiwa cha Pemba, na yote kwa sababu Maalim Seif hakuteteruka kutokana na misingi yake. Maalim Seif hakuteteruka juu ya yale ambayo anoyaamini, na ndio maana sisi tunamwamini, na ndio maana walishtuka sana hawa mabwana walipokiua na kukizika CUF, walipata mshtuko mkubwa aliposimama Maalim Seif akasema, ndugu zangu Wazanzibari wenzangu, tuna hajiri, tunakwenda ACT Wazalendo. Hawakuamini, hawakuamini mpaka hii leo wanajiuliza ilikuwaje kuwaje. Ndio maana nikakwambieni jamani, hapa hakuna aliyeletwa, kila mmoja kaja kwa hiari yake, na hiari hushinda nini? Na ndio maana mpaka hii leo wanajiuliza ilikuwaje kuwaje. Anaaminika, amejiaminisha kwetu, anatambulika, tunamtambua, tunajua hatutotusaliti na hana roho mbaya, si hasidi, hataki uraisi kwa kumpa Mwarabu, anautaka yeye mwenyewe, na anautaka ili sisi Wazanzibari tuliokuwa hai leo, watoto wetu na vizazi vyetu waishi katika nchi iliyokuwa bora zaidi, isokuwa na ubaguzi na ubaya. Jamani, hatujatoka vipigo, hatujatoka ubaguzi. Sasa ndugu zangu, mimi nimalizie, lakini nafikiri mmenifahamu vizuri eh? Tunakwenda kuchagua, tusifanye maskhara. Tukikosea yaliyojiri baada ya 2015, nyote shahidi. Bunge liko wapi? Halipo. Magazeti yako wapi? TV ziko wapi? Radio ziko wapi? Wanaoisema CCM wako wapi? Tuliruhusiwa sisi kufanya siasa? Sasa mnategemea tukikosea wakirudi tena hawa, subhanallah, watatufanya nini?
Tunaishi sote.
Hayo tushayaona. Mimi nina hofu kubwa, na siku zote namuomba Mwenyezi Mungu hofu yangu hiyo isiwe sahihi. Nina hofu kwamba ukatili utazidi maradufu. Ndugu zangu, tusikosee, tumpeleke Maalim Seif Ikulu aibadilishe hii nchi. Tupumue, tuvute pumzi. Mimi niliwaambia wenzangu, Maalim Seif akiingia Ikulu nitalala wiki nzima kwa raha tu, wiki nzima, sitaki kitu, nalala, kwa sababu nitajua kuanzia siku hiyo nitaishi ndani ya nchi yangu kwa raha, nitaishi bila hofu, Taishi kwa matumaini, na Maalim Seif atasimamia katiba na sheria. Niwaache na la mwisho kabisa, hili analipenda sana Salum Dimani, nataka kumpa raha kidogo leo. Miaka ya 90 niye bado siku hizo niko kwetu pale Malindi, na mnajua watu wa pwani tunakuwa wavuvi. Mie si mvuvi, lakini najitiatia kuvua na nimejifundishia kwetu Malindi pale. Kama mnavyojua, ukitaka kuvua lazima uwe na chambo, sivyo? Naam baba, uwe na chambo ndio uvue, bila chambo huvui. Ndio tabu wanaipata CCM hiyo. Hawana chambo, hawana watu, wataendelea kupata tabu tu. Hata wapige kura siku 10 kabla, wataliwa tu. Na zama hizo ukitaka chambo, maji ya mchana yale lazima ufate Mkojani. Mkojani. Na siku hizo Mkojani hana mashine kwenye dau lake. Miaka ya 90 hakuna mashine hapa. Kasia tu. Tanga vipolo vile vinashonwa. Sasa tunakwenda kutafuta dagaa bichi na ngisi wa bichi. Tena wapate ngisi rangi zinawenda hivi, ndio unapata samaki wazuri. Sasa miaka ya 90 siasa imepamba moto, na Mkojani mnamjua nyinyi alivyokuwa jasiri. Mkojani haogopi, Mkojani ana msimamo, na mwenyewe wako Wakojani oye! Sasa Wakojani ukiwasogelea zama hizo, walikuwa na nyimbo yao, na nyimbo hiyo mimi nikiichukia sana. Maana yake ilikuwa kada wa kupepea wa Chama cha Mapinduzi, ikinikata mpaka maini. Sasa unamsogelea Mkojani, Mkojani anakwambia ana ndevu wanamuogopa, ana ndevu hewa wanamuogopa, ana ndevu wanamuogopa, ana ndevu wanamuogopa, ana ndevu wanamuogopa, ana ndevu wanamuogopa.
Ndio na hiyo.
Asanteni sana.